Bwana, kama ulikuwa hujabahatika kuona uzi wa Young Africans, huu ndio uzi wenyewe. Mzee wa Utopolo kapiga kitu kipya kweli kweli akiwa anatamba nacho mtaani. Wekundu wa Msimbazi Simba nao wametambulisha uzi mpya wa kimataifa, lakini ni kama mzee wa Utopolo unanungunika sana ndugu yangu. Kwema kwanza.
Kwanza nicheke kwanza. Isee, duniani hapa kuna mambo mengi sana. Na katika Bwana Ngwale, katika haya maisha, ogopa sana au pingana sana kitu kinachoitwa maskini, au ole wako mchukue mzamini akawa masikini, au ole wako uchukue mzamini akawa cha kubanga cha kubanga kaka. Sasa nahisi mpaka sasa hivi sasa zile kelele za wafu waliokuwa wanapiga kelele jana ndo zimekwenda kuisha, na kama bado ataendelea kuongea ni jeuri yao tu, kwa sababu mpaka sasa hivi Bwana Ngwale, hebu niambie sasa hivi watoto wa Modi wanaongelea nini kuhusu ile jezi? Kwa sababu pale jezi naona ni ile ile ya msimu huu ambao 2025 26, wadhamini naona ni wale wale. Walichokifanya tu kwenye ile jezi ya ligi kuu Tanzania bara ya msimu huu ni kuchukua bango la kafu na kuweka kwenye mabega. Ina maana wamemtoa yule mdhamini wao alikuwa nani? Prisoner. Sasa alichokifanya ni kung'oa lile bango la Prisoner na kupiga la nani la kafu la kafu, wenyewe wanaita celebrate. Sasa mimi ninachojiuliza watoto wa Modi mpaka sasa hivi ile jezi wanaenda kununua bango la kafu ama wanaenda kununua nini? Maana ukitoa lile bango jezi ni ile ile kaka, kwa sababu mimi sielewa, sijakiona kipya pale kaka. Haya, kwa mfano sasa Bwana Ngwale, tuanze kujadili jezi ya mtoto wa Modi. Sasa pale tunajadili kipi? Labda tujadili mabango, kwa sababu ukiangalia hapa mbele wamemweka bosi wao yule yule Modi. Ukija hapa juu hapa amemweka yule bosi wao sijui anaitwa sijui Dida sijui. Ukija huku ndo ile bango la kafu. Sasa bango la kafu jamani, sio lijua bango la kafu nani ndugu zanguni? Ule ni umasikini uliopitiliza, hamna maajabu tena pale kaka.
Wanasema kampuni kubwa duniani huwa hazitoi jezi mbili mara mbili kwa msimu mmoja.
Na malaria haijawahi
Na ndio maana Diadora hajatoa hiyo, anatoa moja tu.
Nimekwambia hivi, na ndio maana unaambiwa uchiza hujawahi kumwacha mtu salama. Yaani pale wanajikaza, twende sasa kwenye msimu. Tunakwenda kucheza ligi ya mabingwa. Leo hii unamvizia yule nani yule mpanzo ule, unang'oa ile nani, unang'oa ile bango la nani la kafu. Baada ya hapo kiling'oa bango la kafu la kwenye baga, si unajua wanacheza na Dodoma Jiji ligi kuu Tanzania bara kaka. Jamani, kwa nini tusiongee ukweli tu ndugu zanguni? Kwa sababu hilo bango la Mudi kola hapa hapa. Kwa sababu msimu uliopita liliwekaga mpaka tukasema mbona anapenda sana kujipendelea kuweka mabango nani kwenye matumbo? Kulikoni huyu? Haya sasa safari hii sasa tumeona karudia tena kwenye ligi ya mabingwa. Haya leo hii nani wale nani mdhamini wao Prisoner hata kaamua kwenda kuwashtaki kwa sababu haiwezekani utoe bango. Kakusha kulipa pesa, wewe unakwenda kwenye bega unang'oa lile bango unaweka la kafu. Mimi ningekuwa mimi ndo mzabuni nani Prisoner, mimi ningemshtaki mtoto wa Mudi kwa sababu kauka vigezo na masharti kuzingatiwa kaka, kakiuka kaka.
Mbona kama mnaumia sana?
Sio tunaumia kaka, kwa sababu haiwezekani jezi ya msimu hiyo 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 ukaichukua ukaitia bango. Haya pale hivi ukiangalia jezi yangu ya Golden Tenif mpaka sasa hivi jezi ninavyomelemeta kama hivi, unaona huyu mzaburi wa safari kaja na ile anasema ile ukilia wa Yanga wa njano na kijani. Ukiangalia njano, maana kukumbuka msimu uliopita tulilalamika sana kwamba mbona huyu mzaburi anatoka sana kwenye ile mifumo ya Yanga ya njano na kijani, mbona kama ile jezi nyeusi ile aliwekaga mabaka meupe, tukasema huyu anakuelekea wapi? Unakuja kututengenezea vijezi vya watoto wa Mudi sisi na weupe wapi na wapi? Yanga tangia izaliwe ishawahi kuna nini kuwekwa nani kuweka nani rangi nyeupe, mbona huyu mzaburi nani Ngowi, mbona anakokwenda ndiko siko? Tukalalamika sana, lakini tukaona safari hii Yanga sasa viongozi wa Yanga wana huyu nani Ngowi huyu, piga nyama chini, bora tumtafute mzaburi mwingine, huyu atakuja kututengenezea jezi. Kama unavyoona mzaburi wa safari kaja na jezi ya Golden Tenif njano, yani ile njano iliyowaka, njano ambayo inameremeta tena hata ukiwa kule unaiona. Mimi jana unaambia nilivyovaa jezi kaka, jezi ya Golden Tenif mimi jana unajua sijaivua hii ujue, nimelala nayo ujue, na wakati nimelala unaambia nikawa najihisi napigwa na feni kwa sababu hii jezi na feni ndani yake.
Kwanza nzito.
Yaani jana mimi nilivyonunua hii jezi ya Golden Tenif, rafiki zangu wala kina Ale Nilimo Benedicto Lota Alessante Mayala Mayunga Mayunga kule wakaniambia rais wa yote Tanzania huwezi kwenda Zanzibar kwa kina Yahe, kwa kina Aisha, huwezi kwenda kule na jezi ya ligi kuu. Nenda kanunue jezi za Golden Tenif. Nimechukua zote tatu. Nimenunua ile ya njano, njano hii hapa hii ambao watoto wa muda wanasema sijui hii sijui kiroba cha nini sijui, lakini wale watoto eti wanasema kiroba cha sukari cha wale watoto wale waelewi.
Ndio wanasema.
Kwanza ukiangalia vizuri vizuri unaweza ukasema huyu jamani mwanajeshi amevaa jacket waterproof. Yaani ukiangalia kwa sababu wanajeshi wale wanavyokwenda kupigana vita wanavaga wanaita kijacket waterproof cha kuzuia mabomu. Yaani ndio hiki hapa kaka.
Mama ntilie wapi wala watoto hawajielewi. Alafu sasa sichokielewa, Yanga huyu mbunifu huyu ametengeneza rangi mbili hapa ujue, zenye thamani ya bilioni ya mapesa. Ukiangalia hii hapo unaona imejitenga hapo. Unaona hapa ukiangalia hapa imekaa njano ile kilia kabisa ya Yanga. Alafu huku pembeni ameweka orange ya kukolea. Sasa basi utajuaje hii orange hii njano? Alichokifanya yeye ni kupiga hapa kamstari unakoona haka ka kijani, alafu hapa katia ile rangi ya njano kilia kabisa, ndo hapa ikaja kujitenga sasa, ikaonekana kijani njano imekolea katikati na huku pembeni ndo kuna machungwa. Na ukiangalia hii vizuri vizuri tena, ukiangalia imekaa kama underground ya kuchezea uwanja. Ndio maana ina pembe tatu. Uwanja una washa wewe kuona uwanja wa mviringo, uwanja unakuwa na pembe tatu. Na ndio maana ukiangalia pembe nne eti pembe tatu tena. Unajua na mimi bwana wananivuruga watoto amri na mijezi yao mibaya. Kwa hiyo hii imekaa kama uwanja kama ule wa New Amani Zanzibar una pembe nne. Sasa na ndio maana ukiangalia hapa mpaka sasa hivi nimekaa kimpira mpira kwamba tunakwenda kwa bukunywa wale nani wale. Wanaitwaje wale Farabati sijui Farabati wale. Kwamba tunakwenda New Amani Zanzibar, tukirudi huku from to Tanzania huku wapi wanaita ukanda wa bara huko tayari mi robo finali. Kwa hiyo hii nimekaa kama underground ya uwanja. Kwa hiyo wale watoto hawajielewi, na ndio maana nakwambia kama kiroba cha sukari, kiroba cha sukari wale wanaona wivu. Kwani mtu akitengeneza kitu vizuri kwani kumsifia kuna ubaya kaka? Wale watoto wale sio, twende kwenye vijola vyao vya. Jezi zile zile, mzamini yule yule. Sana sana walichokifanya ni kungoa tu ile bango la nani la prisoner na kupiga la kafu. Kuna mpya gani pale kaka? Kuna mpya gani kaka?
Mashaka, lakini wanachokizungumza kingine bwana ni logo hii ya Kafu. Nyinyi wanasema kwamba mmeweka logo ya zamani, mnyama akaweka logo mpya.
Kwanza sisi hatuna makosa kwa sababu kafu wenyewe wangetutangazia mapema kwamba bwana logo ambao tunakwenda kuibandika sasa hivi ni Champions League, ni CAF Champions League, ndio hivyo? Mpya hiyo ambao ni CAF Champions League, ndio hivyo? Alafu kiangalia hii hapa hii kuna hii ya msimu uliopita, si ndio hivyo kaka?
Champions League ya zamani.
Sasa mimi makosa sio yetu sisi kama manani, kama mashabiki na wanachama wa Yanga na viongozi wa Yanga, kwa sababu ungetuambia mapema kwamba kuna logo mpya, sisi tungeweka. Sasa hapa hakuna kilichobadilika, si ndio hivyo kaka? Hapa hamna kilichobadilika. Hapa tutakachokifanya kwenye labda hizi za mashabiki inaweza kabaki hivi hivi, ila zile za wachezaji zile, kwa sababu ukiangalia ile bango unaweza ukaling'oa tu ukaliweka lingine, na ndio maana hata mtoto Amudi kwenye ligi kuu, kwenye jezi ya ligi kuu, hii ni gundi tu hii kaka. Hii ni gundi, unaweza ukaibandua na ukaiweka nyingine. Kwa hiyo hapa hakuna kilichobadilika. Yaani kama ni cheo, unaweza ukaking'oa na ukakiweka kingine. Kwa hiyo hapa hakuna kilichobadilika. Labda sasa kwenye jezi za labda za mashabiki inaweza kabaki hizi hivi hivi hivi, alafu zile jezi za kina Mzize, steka la kimataifa lililopata tuzo ya kafu, wanaweza kama uongozi wa Yanga mechi kesho naweza ukashangaa kule Zanzibar, na hata kama sio kesho, kwa sababu kosa sio letu kaka, kwa sababu wangetangaza mapema, sisi tunajiweza kaka. Ndio maana sisi tumetengeneza jezi mpya. Sasa kama mtu ametengeneza jezi inauzwa 800,000, anashindwaje kubandika kakabango kapya? Kwa hiyo kuhusu hilo wazungu wanaita hamna problem, tunaweza tukaweka faster chap chap.
Bwana goli la Mzize.
Sasa kwanza waambie watoto ya Modi, Mzize kukataa kwenda kwa Wydad, yani alikuwa sahihi kabisa, na ndio maana aliwajibu watoto wa Mudi kwamba mimi nilipotoka Iringa ni kwa deva bodaboda mpaka nilipofika hapa kwenye klabu ya Yanga pana ntosha, hiki ni chuo.
Tena kutoka Iringa.
Sasa kile kukataa kile na mpaka sasa amemtia kinyama. Sasa yale ndo matokeo yake, na ndio maana ile majuzi nilivyoona ile barua ya CAF kwamba Mzize steka la kimataifa kutoka Iringa Tanzania, panda ndege, welcome to Morocco, njoo ule tuzo. Na mimi nikajua moja kwa moja anashinda. Sasa tuambie watoto Modi, nani wanasema maji na maziwa yashajitenga au maji na mafuta yashajitenga. Kwanza waambie sio mchezaji nani wa kutoka nje za nje, waambie ni Mtanzania jini, waambie kabisa watoto wa Modi. Kwa hiyo yule Mzize unavyomuona, yani Mzize mmoja sawa sana kina Mpanzu 100, Mzize mmoja ni sawa sana kina Zoa 100, Mzize mmoja sawa sana kina Soa 100.
Mzize na soa.
Na Zoa, yani Zoa mfikie Mzize.
Kwa mweusi yule.
We Simba mweusi atoke wapi kaka? Na weusi gani kaka? Wewe nikwambia hivi, yani Mzize mmoja tena kinazoa 100, kina Mpanzu 100, tena naweza nikasema pale kwa watoto wa Mudi wachezaji wale wote 30 na ngapi 20 na ngapi wale. Hakuna mchezaji anaweza kumfikia Mzize. Yani Mzize kwenye kosi ya watoto wa Mudi anaweza katoka wachezaji wote akaingia Mzize peke yake. Bonge la striker lile kaka. Kwenye michuano ya kafu twende kwenye tuzo kwao kule, hata mchezaji Mmoja.
Alichukua Sako.
Na ni mwaka gani bwana wewe unatuletea habari za zilipendwa? Yaani unatuletea kipindi hicho mtoto anaita mama mama mama, unatuletea kipindi hicho miaka hiyo tunazungumzia zama za sasa hivi za magoli ya Winome. Kwa hiyo mpaka kafu anakugea tuzo, wamekuona chezaji la kimataifa lenye hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo mpaka pale sasa hivi tushafunga funga vilomo, na kama bado anabisha basi itakuwa ni jeuri yao. Kwani sasa hivi wanataka kuongea na nini sisi? Kwani wana jambo lolote la kuongea? Na mpaka sasa hivi tushapiga tushawaacha mbali.
Ila Mzize watu wa Iringa amewaheshimisha.
Nimekwambia hivi, ndio maana nakwambia unanionaga mimi rais wote Tanzania.
Kuna Iringa, Mwiringa mmoja aliyewahi kuchukua.
Iringa, yani hii kwanza naweza nikasema ndo hii ndo mara yetu ya kwanza kutoka Iringa, yani kwenye goli la Winome kutoka Iringa. Ndio maana nakwambiaga sisi Wahehe, yani sisi Wahehe, na ndio maana mtu yeyote akijifananishaga na Mhehe tunamwangalia mara mbili, nikwambia Mhehe atabaki kuwa Mhehe. Leo hii hata ukienda kwa Magogoni pale kwa Mama Samia pale utakutana na picha ya Adam Sapi Mkwawa ambayo ni Mhehe. Sisi ndio maana unanionaga hata mimi hapa kwamba rais wa Hehe wote Tanzania ataendelea kuwa rais wa Hehe wote Tanzania kama unavyoona Mzize. Sema kitu kimoja ambacho naomba chama cha mkoa mpira mkoa Iringa, naomba kifanye juhudi kitafute timu yoyote ya pale Iringa. Kuna Iringa United, kuna Lipuli pale. Kwa hiyo wafanye juhudi warudishe Lipuli ama Iringa United. We vipaji kama vile rafiki yangu wewe, sasa hivi tungetengeneza academy kama alofungua Yanga ile sasa hivi Iringa kule tungekuwa tunang'aa kama unaona Limzize inazidi kutuheshimisha. Hata rafiki zangu akina Ale Nilimo, Benedicto Lota, Santa Mayala, Mayunga Mayunga kule wanasema kweli nyinyi Wahehe ni miamba kweli kweli, unaambiwa ile ni fire. Kwa hiyo Mzize mpaka sasa hivi hakuna mtu akuongea naye kwa watoto wa Mode. Mtoto wa Mudi anaongea na Mzize, lile ndio steka la kimata mgoli wa Winome huo kaka. Na kama watoto wa Mudi asingemloga, kama hii mechi ya kesho kutwa atacheza kule Zanzibar kesho, kama atacheza kule kaka anakwenda kuondoka na mpira wa kafu. Mimi nakwambia, mimi nimekwambia anaenda. Hebu niambie kwenye michuano ya kafu nani aloitwa kwenda kugombea tuzo kule? Maana tuzungumzie vilabu vyote vya Toto Amudi, Azam Mfunga Madishi, Singida Black Star, yeyote unayemuona wewe. Wewe mtu kaenda kushindana na kina Fernandes, mtu ameenda kushindana na kina Didi Drogba kule, mtu ameenda kushindana na Mama Du Silva, ameenda kushindana nao kule. Alafu kaenda kawashinda wale kaka, hiyo ni hatari kaka.
Faraba sio mchezo mchezo.
Wewe kaka wewe unaambiwa nikwambia bwana Ngwale siku zote una Farabat nani kaka wewe unaleta za habari za Mwarabu kashaisha yeye mwenyewe kwanza mpaka sasa naweweseka kwanza. Kaka Farabat unaambia ni jina tu kaka. Mpaka sasa naweweseka.
Kesho anashinda Yanga.
Nimekwambia hivi tunakwenda tunambuluza mapema tu. Kesho ni vita, afe munu afe mangati. Kesho ni wanasema hatucheki na Farabati. Yaani kwenye uwanja na uzuri kwamba na ndio maana tumewaachia watoto wa Mudi uwanja kwa Mkapa. Maana tungekuwa kwa Mkapa ningesema mimi na wasiwasi kwa sababu anaweza katulogaloga katutupia ukinyemba. Mwisho tu tukafa. Lakini tumewapeleka Zanzibar. Wala Waarabu wale ukimkamata vizuri vizuri, maana Mwarabu mara nyingi mpira ukimshinda ana mambo matatu ama mawili, aidha kubwagia ukinyemba au akuletee fitina. Lakini sasa uchawi unavuka maji kaka, na ndio maana mpaka mtoto wa Mudi sasa hivi anapiga mahesabu Yanga anamlogaje logaje na kati kaenda Zanzibar. Farabat tunaambiwa hana maajabu yoyote, unaambiwa nyoka hana sumu, ogako ndo kuua, usiogope ukubwa samaki, uliza bei kaka. Farabat kesho anakufa mapema tu kaka, wote utakuja kuniambia. Unaniona mimi rais wa Tanzania? Kesho mpaka sasa hivi nimeshakata tiketi ya kwenda Zanzibar. Unaona bana?
Unaenda Zanzibar?
Kaka, rafiki zangu akina Ale Nilimo, Benedicto Loto, Lisante Mayala wakamwambia huwezi kuangalia mpira wa Winome kwenye mabanda ya mabanda umiza. Kaka, mimi kesho mapema, yani saa jana nilikuwepo pale nani pale bandarini pale. Nimekata boti ya saa 3:30. Kwa hiyo kesho nakwenda kukaa boti na kwenda kwa kina Yahe, kwa kina Aisha kule. Yahe karibu Zanzibar. Ingawa amekuwa muoga muoga.
Mwarabu anakufa lakini.
Mwarabu kesho Mwarabu tunampasua mapema tu kesho. Yaani nikuhakikisha kitu.
Kama shaka.
Ni waombe mashabiki wa Yanga wote Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kiujumla. Mechi ya kesho atakayekaa kwenye ubanda, weka shida chini, rusha mikono juu. Farabat kesho anakufa mapema tu kaka. Kesho yule Farabat atatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini ana mapembe kaka. Zanzibar anakufa mapema.
Faraba atakaeleza?
Nimekwambia atatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe, na atatueleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote kaka. Tunaanza kuisaka robo finali. Tunahakikisha mechi tatu. Yaani yule Farabati, yule Al Ahly na yule mwingine yule anayetokea visiwa vya Morocco pale. Anaitwa nani yule nani huyu?
Anaitwa nani anaitokea huyu Falabati sana anatoka huko Algeria.
Fara basi Morocco.
Morocco. Sasa yule mwingine anayetoka wa Jessica, huyo Jessica, sio Jessica, anaitwa Jessica. Anaitwa Jessica. Yeye kabila wameongeza wao, anaitwa Jessica.
Wewe wadharau.
Nimekwambia hivi, yani unaona kundi letu sisi lile ingawa ni kundi la kifo, lakini mwanaume wa ukweli huaga teteleki, nyoka hana sumu. Niwaombe mashabiki wa Yanga kesho kama watakaobahatika kwenda Zanzibar, kwanza unakaaje kwenye kibanda umiza na kati Zanzibar hapo tu dakika 45 upo Zanzibar. Mwanajeshi wa ukweli anaenda vitani. Sasa unakuaje mwanajeshi wa ukweli unajifungia chumbani? Tunatakiwa twende Zanzibar, tukaujaze uwanja wa Amani Zanzibar. New Amani Zanzibar. Kwa kesho Falabati tena mechi saa 10 mpaka saa 12. Na akinifunga Falabati kesho Jumapili mimi narejea hapa. Kama nitawahi kufika hapa nanyosha kama nitakosa, wewe Jumapili unaenda kanisani. Jumatatu asubuhi na mapema ndai 10,000 bwana Ngwale mimi.
Kama
Falabati kesho akinifunga mimi achukue pointi 3 pale New Amani Zanzibar pale tunaweza kuisaka robo finali. Na kauli mbiu ya sasa hivi tunasema pale Amani New Amani Zanzibar kwamba kila anayedondoka pale lazima adondoshe pointi 3, na maana Tanzania hii tuna pointi zetu 9. Sijui unaelewana, wote wala nakufa. Wakinifunga mimi kesho Jumatatu asubuhi na mapema Ngwale nidai 10,000 mimi nakuja kukupa kaka. Kaka. Mimi nimekwambia Falabati hachomoki sio mandaa kaka. Anakufa kaka, anakufa kaka. Ngoja ni anakufa kaka, anakufa, anakufa, anakufa. Kesho mapema nitakuwepo New Amani Zanzibar pale kaka.